Is turning away from the Lord.
Lakini unakuta mambo fulani yameenda kinyume na Mungu.
You see, I know what it's like to be distressed
Ninajua inamaanisha nini kufadhaika
and to be very distressed.
na kuwa katika mfadhaiko mkuu zaidi.
Do you know what it's like to be distressed?
Unajua inamaanisha nini kuwa aliyevunjika moyo?
Do you know what it's like to have problems in your life?
Unajua inamaanisha nini unapokutana na matatizo katika maisha?
To have challenges that you cannot fix?
Kuna matatizo mengine hata huwezi kuyasuluhisha.
To have problems that seem so big
Kuna matatizo mengine ukiyatazama ni makubwa,
that it is overwhelming to you.
unaona yanakuzidi kabisa.
It might be health.
Labda ni matatizo ya kiafya,
It might be finances.
labda ni matatizo ya kiuchumi, labda ni matatizo ya watoto, labda ni matatizo ya wajukuu zako,
It might be with children. Maybe it's your grandchildren. Maybe it's people in the community.
labda ni watu wa jamii,
Maybe it's other people in the church.
labda ni watu wengine hapo kanisani.
I think we all know what it is like to have problems
Nadhani kila mmoja anaelewa ina maana gani unapokutana na matatizo.
and to be very distressed of heart.
Inaumiza sana moyo,
And the enemy wants you to be distressed.
na adui anachokitaka ni wewe kuwa mtu mwenye fadhaa.
He wants you to be discouraged.
Anataka uvunjike moyo, anataka uchoke,
He wants you to give up. He wants you to turn from following God.
anataka uache kuendelea kumfuata Mungu,
He wants you to say to God,
anataka umwache Mungu,
He wants you to tell God, it's not worth it.
useme Mungu, sasa sielewi,
I'm going back the other direction.
sasa ninaenda kwa mlango mwingine.
You see, David was distressed.
Unaona, hata Daudi alikuwa ameumizwa,
But I want you to notice what he did,
lakini nataka ufikirie alichokifanya,
because this is helpful for us to know what we should do.
kwa sababu hili litatusaidia kujua kinachopaswacho kufanya.
It says, David strengthened himself in the Lord.
Biblia inasema Daudi akajitia moyo katika Bwana.
Wow, umesikia? He strengthened himself in the Lord.
Alijitia nguvu mwenyewe katika Bwana.
It doesn't tell us what he did. It doesn't tell us how he did this.
Haituelezei vizuri jinsi alivyofanya hivyo,
But it says he strengthened himself in the Lord.
ila inachosema inasema alijitia nguvu katika Bwana.
As I was thinking about this,
Nilipokuwa nikifikiri juu ya jambo hili,
I began to think, what would David do to strengthen himself in the Lord?
nilianza kujiuliza, hivi Daudi alifanya nini kujitia nguvu katika Bwana?